Yes, mdau wa nguvu, mtu wangu wa nguvu, mdau wa Center of Accessible Sci-Tech. Karibu sana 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 sana, mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa nguvu, mdau wa chaneli hii. Yes, ninakukaribisha kwa bashasha kabisa ndani ya chaneli hii, na mdau wa chaneli hii ni nani? Ni wewe. Yes, kwa sababu bila ya wewe Center of Accessible Sci-Tech haiwezi kupaa. Yes, karibu ndani ya chaneli hii na uwe mtu wa kwanza kutembelea chaneli hii na uweze kushuhudia mambo mazito. Usikose kabisa kutazama na kusikiliza mambo yanayotokea katika chaneli hii. Usicheze mbali wakati unga wenyewe ni robo.
0.0 0.96 0. 0.62.
Katika somo letu la leo tutajifunza juu ya historia ya kompyuta. Hivi umeshawahi kufikiria maisha yalikuwaje kabla ya kuja kwa kompyuta? Au tulio wengi hapa ni wale waliozaliwa baada ya kuja kwa kompyuta? Katika somo hili mtakuwa nami mwalimu wenu yule yule, Mwalimu Jacob Florian Chawala, mtaalam wa masuala ya kompyuta, sikanu, teknolojia saidizi na ufikivu. Mtaalamu huyu ana ulemavu wa macho, ina maana kwamba haoni kabisa, lakini ni mkufunzi wa chuo cha ualimu Butimba, na hivi sasa anasomea shahada ya uzamivu katika elimu kwa njia ya tamrini na tasnifu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Karibu, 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 karibu.
0.0 0.96 0. 0.62.
Yes.
Jamani, hili darasa ni muhimu sana leo. It's a very special class because we have very important people here. And I would like to recognize the presence of Dr. Victoria. Yeye ni regional coordinator wa SST, Sustainable Start with Teachers Program.
Yes. Okay, sawa.
So she's here with us today and we really appreciate her presence. Thank you so much for coming.
My pleasure.
Yeah, I don't know if you have...
We would like to hear from her, and she introduces herself because we want to see her by hearing.
Okay. Okay.
Dr. Victoria, we see by hearing. So it's your turn.
Okay.
You introduce yourself, who you are, where you are, and what you're doing, and what is the position in this program. So warmly welcome.
Asante, thank you very much. My name is Dr. Victoria. I am me and my fellow coordinator, Dr. Sabai, who is working here. We are coordinating a project which is called Sustainability Starts with Teacher. So this project is supported by UNESCO, and in the African region, we are collaborating with Rhodes University from South Africa. So this season, Rhodes University in South Africa, in the Africa region, is running the Sustainability Starts with the Teacher project in three countries. Our country, Tanzania, and we have Eswatini and Malawi. So the main agenda is that the project builds capacity for sustainable development. That's why it says sustainability starts with teacher for various education colleges and university. And in our country, we have 15 education colleges and universities. And DUCE is one of the universities that participates in this program. So I'm very happy that I visited the DUCE project.
Where the university chooses a title and the nature of the project. I think we had the kind of two colleges. One is a teacher college in Mtumba, Dodoma, which had opted for something to do with helping children with learning disabilities in school. And Duse Atupele, she also came up with a topic for trying to integrate
ICT for people with disability.
ICT for disability.
Yeah.
So we are very proud of you people, two projects in the SST program that opted for working with people with disabilities. And Atu will introduce you. Ben D'Souza is coming all the way from South Africa, Rhodes University. He's a PhD fellow, and he's doing part of his studies, or all his studies he talk by himself, is working on areas of people with disabilities. That's why he's here today. So I'm very, very glad to get this opportunity to attend this workshop and to see for myself.
We see by hearing, and therefore allow every individual to introduce by his or her name by voice.
Oh, okay.
Yeah, sorry for that. So that you can be seeing each other.
Thank you. Can we sing each other?
Yes.
Yeah, really.
Okay, now I invite Dr. Kija to introduce himself.
We start with you.
Me.
Yeah.
Mm.
Okay, ladies first.
Ladies first.
I'm Dugangi, everybody knows me.
Yeah.
Yeah.
Okay. I am Lucas Kija.
Good morning, everybody.
Good morning.
Good morning. I'm Mr. Muntala Mali Mpesa, Special Education Officer here at DUCE. You're welcome. Yes.
I'm Mwalimu Mabula Kuba, one of your teachers, I think, and I am happy to be here today with our guest.
Yeah.
Of course, we are very happy under the support of the special unit. Mr. Muntala is here with us to support that.
Well,
Yeah.
Jacob.
Yes, I'm Jacob Florian Chawala. You know me? Yes, I'm a tutor at Butimba Teachers College, but also I'm a national access technology specialist. Yes.
You should be facing Dr. Benny this way so that he can see you well.
All right.
So this is our national assistive technology facilitator.
Mm-hmm.
One of the six, but this one is the first pioneer and is widely used nationwide to instruct on assistive technology.
Ah, okay. Mm, mm. Ah, okay. Okay.
Yep.
Yeah, it's a privilege to meet you today.
It's my pleasure also to see you.
So it is your time now to introduce.
Mm.
Yeah, actually, Ben, in addition to that, when we started this program, we thought it's good to have like a person who is like competent, dependable, so that he can help us to support the program.
Yes. Mm, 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 mm.
And we thought the normal ICT personnel somehow don't understand the formulas, the shortcuts in the program which our friends are using.
Okay. Mm, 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 mm. Yes, yes. Yeah.
That's why we decided to introduce our friend as our trainer to this program.
Mm, mm. Mm, okay.
I hope that you was to add. Thank you.
All right.
Then I think we go for student, then we will finish, yeah, so that
Okay.
Immediately.
you can also.
Rama.
Yes.
Yes, your time to introduce your name and your degree program and the year.
Okay, good morning.
Good morning.
Yes, my name is Ramadhani Msuza. I'm a third year student. I'm taking history and linguistics.
Great.
And Will.
Good morning, everybody.
Good morning.
Yeah, my name is Wilfred Wilbert. I'm the first year student, taking Swahili and the political science subjects.
Thank you.
You're most welcome.
Thank you. David.
Okay, thank you. Good morning, everybody.
Good morning.
My name is Daud Rafael Masakendi. I'm taking history and Swahili subject. Thank you.
Thank you. Gerard.
Good morning, all of you.
Good morning.
Good morning.
My name is Gerard Thomas. I am first year student. My subjects are Swahili and political science.
Mwingine?
You are all done?
Not exact.
No, this one's that are just coming in.
We have two ladies there.
Two ladies mlioingia, majina yenu, mwaka mnaosoma na masomo.
That's
Eh?
Oh, they are readers.
Readers.
Yes, you can introduce because you are part of us. Yes, you are part of us.
My name is Horo Ezra Muyomba. I'm a reader and note taker.
For students with special needs. Come on. Yes.
Good morning.
Good morning.
I'm Nigeria Mwantimwa, a personal assistant. I just note take for the student with hearing impairment.
Wow. Wow, great. Thank you.
And how?
They use sign language.
Kwa majina naitwa Agnes Kivike, nipo mwaka wa kwanza.
Okay.
Agnes is the first year.
Ah, okay.
Subjects?
Kiswahili.
Bachelor of Education, specializing in Kiswahili.
Ah, okay, great.
Yes. So, Dr. Ben, it is your turn to introduce yourself and the ABCD of where you are from, but also the story that you told me that you have a family member with the ABCD, and then how he has fared, and then, yeah, it is a motivation to others.
Yeah, okay.
So warmly welcome.
Thank you so much, and thanks everyone for coming today. It's really a privilege to be here. My first time in Tanzania and my first time at this University College. My name is Ben De Souza from the Department of Education at Rhodes University in South Africa. I'm so much interested in my specialization in disability inclusion in education, with a particular focus on the sustainable development. And I am one of the coordinators of the UNESCO program for Sustainability Starts with Teachers, which is happening in 11 Southern African countries. So I've been moving around countries to monitor how people are faring in the program, and I also chose to come to Tanzania. The issues of disability inclusion have been part of my life since childhood, because my sister, who is the firstborn in our family, was born blind. And I can say I've been like her personal assistant when I was young, because I could read something and gonna type in. In those times, we didn't have the Perkins machines, but they used to have like a slate Yeah, yes.
Slate and stylus.
So I remember she was using such things, and she went further with education. She went to high school, and then she went to the university and trained as a teacher, and now she's a teacher. Just like myself, I'm also a teacher. So we love yeah, so yeah. Okay, looking forward to engage with you today, but also a part of next week that I'll be here. Sure, thank you.
Thank you very much.
You're welcome again.
Asante.
Sorry, I'd like to know the place of origin. You say you come from the South African, you come from the University of South Africa.
Yes, I have to University, but I'm originally from Malawi.
Okay.
Yeah.
Malawi.
Okay, now, Kija.
I just think that if we all know each other and we are happy, we are behind schedule, 1 hour, 10 hours. So me, I leave the room to the instructor so that he can proceed.
Proceed.
Jacob.
Okay.
Sorry?
So many students are not here.
You know, when it comes to weekends, people, when it and it's still the weather is cool, huh? So they say, we shall be coming. And learning assistive technology is develops from a personal interest.
Really?
Don't force a person to drink water while he is at the sea or is at the tap. Let who is interested continue. Dr. Benny, About 7 students, no, about 15,
Yeah.
15, yeah.
Haven't turned.
Ah, okay.
They're promising, we are coming, we are coming. Then they said, okay, we've waited a lot.
Yeah,
We better take off.
Yeah, that's fine.
And the learning always takes at different paces.
Depends on readiness.
Yeah, that's fine.
Yes. So
I'm just worried the others are not sitting, so they're going to get tired.
Yeah, sir. I think they will sit.
They will sit.
Ah, okay.
Yeah.
All right.
As long as they are used to this rules.
Ah, okay.
Jacob?
Yes.
Something to say?
Something to say is, Just to welcome Mr. Ben.
Yes.
Welcome in Tanzania.
Thank you so much.
And welcome in DUCE, and especially in this kind of room, of which you want now to learn access technology for people with visual impairment. Yeah, and this is just only to accomplish our project. Sustainability
Starts with teachers.
Begins with the teachers.
Yes.
Yeah, so I welcome you and feel at this room.
Thank you.
Yeah.
Very much.
Yeah.
0.62.
Yeah, I think now we can start. We can talk.
Tuchanganye tu lugha zetu, unajua?
Yes. Mwali gani wa jamii? Are you comfortable?
Yes.
Are you ready?
Ready.
Yeah, sasa tuendelee. Hizi kompyuta kwa sasa msiziguse.
Don't touch the computer at this moment.
Msiziguse, mtazigusa sana tu yani. Kwa hiyo don't worry.
Touch them, continue, but come and listen.
Kwa hiyo tuanze sasa, kwa sababu ukigusa mtakuwa mna distort kusikiliza. Kwa hiyo sasa hivi sikiliza tu, listen effectively, sawa? Yep. Kipindi kilichopita tulikuwa tunajihamasisha.
Last time We are trying to build motivation to using assistive technology.
Ni kama vile tulikuwa tunajifunza au tunaangalia ni nini umuhimu wa kompyuta kwenu.
We are looking at the importance of a computer to people with visual impairment.
Yes, na watu wengi sana hapa mliongea, eh?
And we talked a lot.
Kwa siku ya leo sasa tunaendelea kuanzia pale tulipoishia. Katika yale mazungumzo yetu tuliona kwamba kitu ambacho tuna miss ni training.
As in our talk, we saw that what we are missing is training on how to use assistive.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo leo tumekuja hasa kwa malengo hayo ya kuanza sasa kujifunza assistive technology na hasa kompyuta hapa.
That matter, I've come today so that we start our training. And our main focus will be on how to use a computer as an assistive technology device.
Nafikiri kila mtu hapa ana kompyuta yake.
It's my hope that every one of you has a computer in front of him or her.
Na kuna baadhi ya watu hapa watakuwa wanatumia laptop na wengine wana desktop, au sio?
Others are using laptops and others are having desktop computers.
Wangapi wana laptop computers?
How many have got laptop computers?
I think
Four.
Four. Na. Hebu jitaje.
Wilfred. Daudi.
Daudi. Kwa hiyo meza hii wote nyinyi mnatumia Laptop.
Laptop.
Ehe. Na nani mwingine? Eh? Ramadhani.
Ramadan, David, And Wilbert have got laptops.
Ramadhan. Okay.
While Gerard has got desktop computer.
Okay. Bwana Gerard yuko unatumia desktop, eh? Okay. Ramadhani uko wapi?
Nipo hapa.
Ah, okay. Ah, at least mmejipanga vizuri. Watu wa laptop mmekaa hapa peke yenu. Vipi, mmejipendelea? Alafu bwana Gerard yeye amejitenga kule peke yake, eh? Bwana Gerard, vipi? Uko comfortable hapo ulipo? Au unataka usogee karibu na wenzako?
He is spectating their comfortability with where they are, they place themselves.
Okay. Uko comfortable, eh? Okay. Historia ya kompyuta. Yes, kwa hiyo sasa for that matter tuna kompyuta laptop na desktop hapa.
We've got laptops and the desktop computer.
Yes, lakini kihistoria ni kwamba kuna aina nyingi za kompyuta. Kuna aina nyingi za kompyuta.
Historically, there are different types of computers.
Yes. Hapo nyinyi mna laptop
There you have got laptops, All others have got desktops.
na wengine mna desktops. Ina maana mko kwenye kipindi cha usasa zaidi.
You are in the modern world.
Lakini kompyuta haikuanzia na laptop na desktop kama mnavyoona sasa.
Computer itself did not start with laptops and desktops.
Historia ya kompyuta ilianza hata kabla ya mwaka 1642. Ugunduzi huu wa kompyuta ulianza hasa pale mwanadamu alipoanza kuwa na tamaa ya kutaka kukokotoa au kufanya mahesabu kwa muda mfupi na juhudi kidogo za kiakili au nguvu ndogo ya kiakili, na kupunguza ule uwezekano wa kufanya makosa ya kibinadamu katika kufanya mahesabu au katika ukokotozi. Tamaa hiyo iliwafanya watu mbalimbali waweze kugundua na kutengeneza vitu mbalimbali vilivyoweza kurahisisha ufanyikaji wa mahesabu. Waliogundua kompyuta walianzia huku kwenye kupiga mahesabu, kukokotoa.
Those who discovered the computers started with computation.
Inaonyesha kwamba historia ya kompyuta ilianza kwa ugunduzi wa vifaa tu vidogo vya kupigia mahesabu, na ina maana Historia ya kompyuta inaanzia na counters. Najua counters vihesabio hivi.
They started with counters.
Vitu kama vile hizi pebbles, yani hizi changarawe au zege au shanga. Kwa hiyo kwanza watu walikuwa wakihesabu tu hizo changarawe au zege au shanga, kama zilivyo hivyo loosely, zilivyo moja moja hivyo. Unaona kompyuta ilipoanzia huko, eh? Lakini baadaye wakawa wanazihesabu zikiwa kwenye ruled boards, yani zikiwa zimewekwa kwenye bodi, kwenye ubao hivi, kama unavyoona ilivyo mchezo wa solo ule au bao, yes, mchezo wa bao au kama ilivyo huu mchezo wa drafti. Lakini baada ya ugunduzi huo wa vihesabio, wataalamu mbalimbali wakachukua hizo shanga halafu wakazitunga kwenye nyaya zilizochomekwa kwenye fremu zikiwa fixed, zikiwa imara kabisa. Ikawa kwamba mtu unaweza ukapiga hesabu kwenye shanga ambazo zimepangwa katika nyaya mbalimbali kuliko ilivyokuwa kwenye zile counters nyingine kama vile changarawe au zege au shanga ambazo zilikuwa zimekaa tu hivyo randomly bila kutungwa kwenye nyaya mbalimbali.
0.62. 0.62.
Baada ya hapo ikafuata abacus. Unakumbuka abacus, eh? Yes, tumekuwa tukiona abacus katika shule zetu za msingi. Tulikuwa tunatumia abacus kupigia hesabu, eh? Kukokotoa hesabu mbalimbali, eh? Mmeshatumia abacus shuleni?
Ndio.
Yes.
0.62.
Baada ya ugunduzi wa abacus hapakufanyika maendeleo yoyote mengine ya kimahesabu mpaka pale mwaka 1817 ambapo Bwana John Napier alipotengeneza numbering rods, yani fito za kuhesabu alizoziita kwa jina la Napier Bones, yani mifupa ya Napier. Awamu hiyo sasa ikawa imekwisha.
0.62.
Ikafuata awamu ya kuwa na calculators, yes, vikokotoo, na hapa ilifuata calculator au kikokotoo cha kimakenika kilichotengenezwa na Bwana Wilhelm Schickard mwaka 1623. Kikokotoo hicho kilitengenezwa kwa kutumia teknolojia mbili. Kulikuwa na teknolojia ya abacus humo, lakini pia palikuwa na teknolojia ya pedometer. Lakini hiyo calculator haikudumu sana. Mwaka 1924 Bwana Schickard aliachana na hiyo project na huo mradi, na kikokotoo hicho kikawa kina jam na hasa kikawa hakitaki kufanya kazi vizuri, hasa unapokuwa umeweka tarakimu nyingi kwenye hicho kikokotoo.
0.62.
Na baada ya hapo sasa mwaka 1642 ndipo Bwana Blaise Pascal akaja naye kugundua kikokotoo kingine alipotutengenezea mashine ya kwanza ya kimakenika ya kukokotolea mahesabu kilichoitwa Pascaline Calculator, ambacho kilikuja kuondoa changamoto hizo zilizokuwa kwenye kikokotoo kilichotengenezwa na Bwana Schickard. Pascal alitengeneza kifaa hicho cha kukokotolea hesabu ili kimsaidie baba yake kufanya kazi mbalimbali za kimahesabu. Kwa bahati mbaya, kifaa hiki hakikuwa na sifa bora kama ilivyotakiwa, kwani kiliweza kufanya matendo mawili tu ya kimahesabu kama vile kuzidisha na kugawanya.
0.62.
Baada ya hapo, kifaa hiki kiliendelezwa na Leibniz, msomi kutoka Ujerumani. Leibniz alikiongezea kifaa hicho matendo mengine mawili ya kimahesabu. Matendo hayo ni kujumlisha na kutoa. Kwa maana hiyo, kifaa hicho sasa kiliweza kufanya matendo makuu manne ya kimahesabu. Matendo hayo ni kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya, badala ya kufanya matendo mawili tu ambayo ni kuzidisha na kugawanya kama ilivyokuwa mwanzo.
Ugunduzi wa kompyuta hautamsahau Bwana Charles Babbage. Akiendeleza ujuzi wa Pascal na Leibniz, msomi mwingine kutoka Uingereza, Charles Babbage alitengeneza kifaa kingine cha kukokotolea mahesabu kilichokuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuhifadhia kumbukumbu. Sehemu ya pili ilikuwa ni kwa ajili ya kukokotolea mahesabu, na sehemu ya tatu ilikuwa ni kwa ajili ya kuchapishia. Mashine hizo zilizobuniwa na Bwana Charles Babbage zilikuwa ni kubwa kwa kiasi kwamba ilibidi ziendeshwe kwa kutumia nguvu ya steam engine, yani injini ya kutumia mvuke. Hii ilihitaji nguvu ya injini ya mvuke ili iweze kufanya kazi. Charles Babbage alitengeneza au alibuni aina mbili za vikokotoo vya kimakenika. Mashine ya kwanza ilikuwa inaitwa Automatic Mechanical Calculator, yani kikokotoo cha kimakenika kilichofanya kazi kiotomati kilichoitwa Difference Engine, ambacho kiliweza kukokotoa na kuchapa majedwali ya kimahesabu kiotomati. Na mwaka 1855 Georg Schultz alikuwa ndio mtu wa kwanza kutengeneza modeli rahisi na ndogo ya hiki kikokotoo cha kimakenika kilichofanya kazi kiotomati cha Bwana Charles Babbage. Na aina ya pili iliitwa Programmable Mechanical Calculator au kwa jina jingine ni Analytical Engine, ambayo huyu Bwana Babbage alianza kuitengeneza tangu mwaka 1834. Na mashine hii iliboreshwa sana hasa pale mfumo wa kadi, yani punched card system, ulipogunduliwa na kuanza kutumiwa na Jacquard Loom, kwa sababu mfumo huo ulifanya hiki kikokotoo, hii analytical engine, yani kikokotoo cha Bwana Babbage, kiwe kweli ni cha kiprogramu, yani kifanye kazi za kiprogramu. Mfumo huo ulitoka kwa Jacquard Loom. Na mwaka 1937 huyu Bwana Howard Aiken, yani Aiken, aliishawishi kampuni ya IBM, yani International Business Machines, kubuni na kutengeneza mashine iliyoitwa ASC, yani ASC au Mark I au Mark 1, ambayo ndio ingekuwa ni mashine ya kwanza ambayo ingetengenezwa kwa kufuata miundombinu au mfumo wa analytical engine. Na mwaka 1851 utakumbukwa kwa ugunduzi wa arithmometer iliyogunduliwa na huyu Bwana Thomas. Na mwaka 1890 basi hiyo arithmometer ya Bwana Thomas ikaboreshwa na kuwa Odhner arithmometer. Yes, kwa hiyo hiyo arithmometer ya Bwana Thomas na ile ya Odhner zilikuwa zikitumika sana na zilikuwa maarufu sana katika mazingira ya kiofisi. Mwaka 1961 Comptometer, mashine hii iliyotengenezwa na kampuni ya Sumlock Comptometer Limited, ilikuwa ndio kikokotoo cha kwanza cha kimakenika cha mezani kilichopokea injini za vikokotoo vinavyotumia umeme. Na uzalishwaji wa vikokotoo vya kimakenika ulifikia mwisho katikati ya miaka 1970. Mwaka 1887 utakumbukwa kwa ugunduzi wa Comptometer. Hicho kilikuwa ndio kikokotoo cha kwanza kuwa na keyboard au bao bonye lenye safu zenye vibonye 9 kuanzia 1 mpaka 9 kwa kila dijiti. Halafu mwaka 1887 daktari mmoja Wa kule Amerika anaitwa Dr. Hollerith alipogundua mashine kwa ajili ya process matokeo ya sensa, census results. Waamerika walifanya sensa mwaka 1880, lakini sensa hiyo ili kuprocess yale matokeo mpaka kuja kupata matokeo kamili ikatumia miaka 8. Sasa jamaa dokta yule akakaa akasema, hivi ushenzi gani? Yaani watu wanahesabiwa mwaka huu alafu na matokeo tuje kupata baada ya miaka 8. Akaona hii ni fair. Kwa hiyo akaamua kutengeneza mashine yake, na kipindi kile kumbuka, matokeo ya sensa kila kitu data zilikuwa zinaandikwa kutumia mkono tu, na nafikiri ndio maana ilitumia muda mrefu, natumia peni tu ya kawaida ate. Akaona hapana, akasema hivi, kwa nini nisitengeneze mashine ambayo itapunguza kidogo, kwanza ita process hizo census data, lakini pia itakuwa ni kwa muda mfupi kidogo. Basi huo mwaka 1887 akatengeneza hiyo mashine ambayo sasa mwaka 1890 walifanya jamaa tena sensa, sema kila baada ya miaka 10. Matokeo yakaja kutoka mwaka 1893. Ni miaka mingapi? Mitatu, si ndio? Ina maana ile mashine aliyotengeneza ilipunguza muda. Miaka mingapi imepungua kutoka 8 mpaka 3? 5, si ndio? Si unaona ni development.
0.62.
Mwaka 1901 ndipo baadhi ya vikokotoo vya kimakenika, yani mechanical calculators, ndipo zilipoanza kutumia hizi mota za umeme, yani electric motors. Dalton Adding Machine ilikuwa ndio mashine ya kwanza iliyotengenezwa mwaka 1902. Ilikuwa ndio mashine ya kwanza kuwa na baobonye au kibodi yenye vibonye 10.
0.62.
Mwaka 1961 Comptometer, mashine hii iliyotengenezwa na kampuni ya Sumlock Comptometer Limited, ilikuwa ndio kikokotoo cha kwanza cha kimakenika cha mezani kilichopokea injini za vikokotoo vinavyotumia umeme, na uzalishwaji wa vikokotoo vya kimakenika ulifikia mwisho katikati ya miaka 1970.
0.62.
Baadaye as time went on, ikaja kutengenezwa kompyuta moja ambayo ilikuwa ni kubwa sana yenye size ya store au hata kama chumba hiki. Kompyuta hizo kubwa ziliitwa kompyuta kiunzi kuu, yani mainframe computers. Ukichunguza kampuni zilizotengeneza kompyuta za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computer, utagundua kwamba kuna baadhi ya kampuni zilijihusisha sana na utengenezaji wa kompyuta za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers. Katika kampuni hizo, kampuni ya International Business Machines, yani IBM, ndio kampuni inayojulikana sana iliyojihusisha na utengenezaji wa kompyuta za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers. Lakini kihistoria, soko la kompyuta za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers, lilikuwa ni soko linalobadilika badilika na linalohusisha kampuni nyingi zaidi ya nusu dazani. Miongoni mwa kampuni hizo kuna kampuni iliyokuwa ikiitwa Univac. Kampuni hii ndiyo iliyotengeneza hizi kompyuta za aina ya kiunzi kuu zinazoitwa UNIVAC za aina mbalimbali. Lakini pia palikuwa na kampuni inayoitwa General Electric na RCA. Kampuni hizi pia ziliuza kompyuta za aina ya kiunzi kuu katika miongo michache ya kwanza ya ugunduzi wa kompyuta za aina ya kiunzi kuu. Kompyuta kamili za kwanza za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers, zilizotumia umeme zilizoanzishwa katika miaka ya 1940 zilikuwa bado ni mashine kubwa zilizohitaji timu kubwa ya watu ili kuziendesha. Mfano wa kompyuta hizo ambazo ni za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers, ni Harvard Mark I, au kwa kifupi inaitwa Mark I, yani inaandikwa MARK, halafu unaacha nafasi pale kidogo, halafu unaandika I. ENIAC yani inaandikwa ENIAC, ambapo kirefu cha akronimu hiyo ni Electronic Numerical Integrator and Computer, na kompyuta nyingine ambayo ni ya aina ya kiunzi kuu inaitwa UNIVAC, yani inaandikwa UNIVAC, ambapo kirefu cha akronimu hiyo ni Universal Automatic Computers au kompyuta ikiwa ni moja. Na aina nyingine ya kompyuta ambayo ilikuwa ni ya kiunzi kuu, yani mainframe computer, inaitwa EDVAC, yani inaandikwa EDVAC, ambapo kirefu cha akronimu hiyo ni Electronic Discrete Variable Automatic Computers. Akagundua makompyuta makubwa, yani yanaweza kutosha chumba kama hiki.
Discover big computers like this room.
Mmeshawahi kufeel hiki chumba? Mmeshawahi kutembea tembea kufeel hiki chumba?
Yeah.
Have you ever explored this room from left to right, from the beginning to the end? This is how it looks like.
Sasa hivyo ndio kompyuta za zamani zilivyokuwa. Fikiria mashine inayekaa hiki chumba. Is it not very big? Eh? It's very big, isn't it? Yeah. Halafu hiyo mashine inakuwa operated na mtu zaidi ya mmoja. Kutokana na ukubwa wa kompyuta za aina hii ya kiunzi kuu, yani mainframe computers, basi kompyuta hizi zilijulikana kwa jina la Big Iron, yani chuma kikubwa. Pamoja na ukubwa wake zilikuwa zinaweza kufanya kazi chache tu, chache sana.
With their large volume, they performed fewer functions.
Hiyo mashine ilikuwa inaweza kufanya kazi nne, zilikuwa inafanya matendo kama manne tu ya hesabu.
Are only doing all the four mathematical activities. That is
kujumulisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya.
additions, subtraction, multiplication, And division.
Addition, subtraction, multiplication na division. Kutoa, kujumlisha, kugawanya na kuzidisha. Basi haifanyi tena kazi nyingine tena. Kwa hiyo mpaka sasa tuna mifano minne ya kompyuta aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers. Kompyuta kiunzi kuu tulizozitaja mpaka sasa, yani mainframe computers, ni Harvard Mark I au kwa kifupi inaitwa Mark I, halafu kompyuta nyingine ni ENIAC na kompyuta nyingine ni UNIVAC na kompyuta nyingine ni EDVAC. Kwa kipindi hicho lugha ya kiprogramu ya COBOL ilikuwa ndiyo lugha maarufu sana katika kompyuta nyingi za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers. COBOL, yani inaandikwa COBOL, ilijitokeza rasmi kwa mara ya kwanza zamani sana katika mwaka 1959 na bado inaendelea kutumika sana kama moja ya lugha za kiprogramu mpaka leo. Kirefu cha akronimu ya COBOL ni Common Business Oriented Language. COBOL ni lugha ya kiprogramu iliyojihusisha sana na kompyuta za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers. Hii inaifanya COBOL kuwa ni miongoni mwa lugha za kiprogramu za zamani sana ambazo bado zinaendelea kutumika mpaka leo. Lugha hii ya kiprogramu inaishinda hata lugha ya kiprogramu inayoitwa C ambayo asili yake ilianza kutumika katika miaka ya 1970 ya mapema au ya mwanzoni mwanzoni. Lakini pia inajulikana kwamba katika miongo ya kwanza ya historia ya kompyuta aina ya kiunzi kuu, kompyuta hizo zilitumia programu endeshi maalum. Hadi kufikia mwishoni mwa miaka ya 1990, hali hiyo ilibadilika. Ikianzia mwaka 1998, kampuni ya IBM ilianza kutengeneza programu endeshi ya Linux, Linux Based Operating System, ambayo inaweza ikafanya kazi kwenye kompyuta za aina ya kiunzi kuu. Kwa maana hiyo, programu endeshi ya Kilinux zilifanya kazi badala ya zile programu endeshi za kizamani maalumu zilizokuwa zikitumika kwenye kompyuta za aina ya kiunzi kuu.
Dr. Herman Hollerith alijiunga na kampuni ambayo hatimaye iliunganishwa na kampuni nyingine kadhaa ili kuunda kampuni moja iliyoitwa International Business Machines, yani kwa kifupi ni IBM. Hii Herman Hollerith, huyu bwana Dr. Herman Hollerith, inaandikwa Herman, halafu unaacha nafasi, Hollerith inaandikwa Hollerith. Kompyuta ya kwanza ya aina ya kiunzi kuu au mainframe computer ilikuwa ikiitwa Harvard Mark I. Kompyuta hii ya aina ya kiunzi kuu ilianza kuundwa katika miaka ya 1930. Mwaka 1938 kampuni ya IBM, yani International Business Machines, ilijiunga na chuo kikuu cha Harvard na kubuni kompyuta ya kwanza ya aina ya kiunzi kuu, yani kwa Kiingereza inaitwa mainframe computer, inayotumia umeme inayoitwa Mark I au maarufu kwa jina la Harvard Mark I. Mashine hiyo ya aina ya Mark I ilikuwa na saizi kubwa inayojaza bohari ndogo. Hata hivyo, kompyuta hiyo au mashine hiyo haikuwa tayari kuanza kutumiwa mpaka mwaka 1943. Kompyuta hii ilikuwa na uzito wa tani 5 ikijaza chumba kizima chote. Ili kutengeneza mashine hii iligharimu dola 200,000 au dola 200,000. Hii ni sawa na kitu kama dola 3,070,500 endapo kompyuta hiyo ingetengenezwa mwaka 2020. Kompyuta hiyo ya aina ya Harvard Mark I iliendeshwa na zaidi ya mtu mmoja. Kompyuta kiunzi kuu ya aina ya Harvard Mark I iliweza kufanya kazi nne tu za msingi za kimahesabu. Kazi hizo ni kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya.
6 2.
Kuna kompyuta moja inaitwa ENIAC na yenyewe bado sasa ikawa ni kubwa. ENIAC. Vita Kuu ya Pili ya Dunia ilichochea uundwaji wa kompyuta nyingine iliyofuata ya aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computer, iliyoitwa ENIAC. Ingawa kwa uhakika kompyuta hii ya aina ya kiunzi kuu inayoitwa ENIAC haikumalizwa kutengenezwa mpaka mwaka baada ya Vita Kuu ya Pili ya Dunia kuisha, lakini ilionyesha kwamba sasa serikali ya Kimarekani imeanza kufanya uwekezaji mkubwa katika maendeleo ya kompyuta aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers. Kwa mfano ENIAC, yani Electronic Numerical Integrator and Computer. Au kama sio electronic basi unaweza ukasema electrical. Yes, unaweza ukasema electronic au electrical. Hili neno electrical ni kwa sababu kompyuta hizi zilikuwa zinatumia umeme ya kielektroniki. Ilikuwa ndiyo kompyuta ya kwanza ya umeme na ya kidijitali yenye kasi kubwa, na kompyuta aina ya ENIAC iliendelea kufanya kazi, kutoa huduma na kubakia kwenye soko kwa muda wa muongo mmoja tangu ilipoanza kutumika. Kompyuta hii hasa ilitumika kuanzia mwaka 1946 mpaka mwaka 1955. Kompyuta hii ilitengenezwa na John W. Mauchly, yani Mauchly inaandikwa Mauchly, na mtu mwingine aliyeshirikiana na John W. Mauchly ili kutengeneza kompyuta hiyo ni J. Presper, yani inaandikwa Presper, Eckert, yani Eckert inaandikwa Eckert, katika chuo kikuu cha Pennsylvania, yani inaandikwa Pennsylvania. ENIAC ilitengenezwa kwa ajili ya jeshi la Marekani ili kukokotoa njia za kupenya risasi katika mizinga mikubwa. Kwa umbo, ENIAC ilikuwa ni kompyuta kubwa yenye uzito wa zaidi ya kilogramu 27,000 ambazo hizo ni sawa na pauni.
Kuna kompyuta moja inaitwa ENIAC na yenyewe bado sasa ikawa ni kubwa.
ENIAC. Vita Kuu ya Pili ya Dunia ilichochea uundwaji wa kompyuta nyingine iliyofuata ya aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computer, iliyoitwa ENIAC. Ingawa kwa uhakika kompyuta hii ya aina ya kiunzi kuu inayoitwa ENIAC haikumalizwa kutengenezwa mpaka mwaka baada ya Vita Kuu ya Pili ya Dunia kuisha, lakini ilionyesha kwamba sasa serikali ya Kimarekani imeanza kufanya uwekezaji mkubwa katika maendeleo ya kompyuta aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers. Kwa mfano ENIAC, yani Electronic Numerical Integrator and Computer. Au kama sio electronic basi unaweza ukasema electrical. Yes, unaweza ukasema electronic au electrical. Hili neno electrical ni kwa sababu kompyuta hizi zilikuwa zinatumia umeme ya kielektroniki. Ilikuwa ndiyo kompyuta ya kwanza ya umeme na ya kidijitali yenye kasi kubwa, na kompyuta aina ya ENIAC iliendelea kufanya kazi, kutoa huduma na kubakia kwenye soko kwa muda wa muongo mmoja tangu ilipoanza kutumika. Kompyuta hii hasa ilitumika kuanzia mwaka 1946 mpaka mwaka 1955. Kompyuta hii ilitengenezwa na John W. Mauchly, yani Mauchly inaandikwa Mauchly, na mtu mwingine aliyeshirikiana na John W. Mauchly ili kutengeneza kompyuta hiyo ni J. Presper, yani inaandikwa Presper, Eckert, yani Eckert inaandikwa Eckert, katika chuo kikuu cha Pennsylvania, yani inaandikwa Pennsylvania. ENIAC ilitengenezwa kwa ajili ya jeshi la Marekani ili kukokotoa njia za kupenya risasi katika mizinga mikubwa. Kwa umbo, ENIAC ilikuwa ni kompyuta kubwa yenye uzito wa zaidi ya kilogramu 27,000 ambazo hizo ni sawa na pauni.
Hizi kompyuta kubwa zilikuwa zinatumia vacuum tubes.
These large computers used vacuum tubes.
Ehe, au Kiswahili mnahitaji tube ombwe, eh? Shasikia hiyo eh? Ehe.
Tube ombwe zilizokuwa zikitumika mpaka wakati huo kwenye karibu kompyuta zote na vikokotoo vyote zilivumbuliwa na mwanafizikia mmoja wa Kiamerika aliyeitwa Lee De Forest mwaka 1906. Yaani Lee inaandikwa L E E, yani L E E, halafu unaacha nafasi unaandika de kwa maana ya D E, halafu unaacha nafasi halafu unaandika Forest, Forest yani Forest, yani ile forest ya msitu ile. Ehe.
Sasa kompyuta zinatumia vacuum tubes zilikuwa na ukubwa huo wa chumba. Ila sasa kilichotofautisha mashine ya kwanza na ya pili ni kwamba ya kwanza ilikuwa na tubes nyingi.
Mfano, kompyuta ya aina ya Mark I ilikuwa na zaidi ya tube ombwe au kwa Kiingereza ni vacuum tubes 46,000. Tube ombwe moja ikiwa na saizi ya kidole gumba cha mwanadamu.
Baadaye tena walipogundua hiyo mashine inaitwa ENIAC, wakapunguza tu idadi ya vacuum tube.
Ukichukua jumla ya tube ombwe zote, vifaa vya kupoozea joto linalozalishwa na ENIAC na vifaa vingine vinavyounda ENIAC vinachukua zaidi ya meta za mraba 167 ambazo hizo ni sawa na futi za mraba 1800 ya nafasi ya sakafu. Tube ombwe hizi zilifanya kazi kwa kutumia kiasi kikubwa cha umeme ili kuunguza filamenti iliyoko ndani ya Tubu ombwe. Tubu ombwe hizo zilikuwa zikiunguzwa mpaka zilipokuwa nyekundu sana. Filamenti hii ikiunguzwa, elektroni hutolewa na kusambaa ndani ya tubu ombwe. Hata hivyo, tubu ombwe hazikufanya kazi vizuri na kwa ufanisi, yaani zilihitaji nafasi kubwa sana, ziliungua kwa urahisi na zilitakiwa kubadilishwa mara kwa mara. Kompyuta za miaka ya 1940 na miaka ya 1950 zilikuwa na tubu ombwe 18,000 ndani yake. Kunyumbisha tubu ombwe zote hizo kwa idadi hiyo na kupoza vyumba vyenye joto lililozalishwa na tubu ombwe 18,000 haikuwa kazi rahisi.
62.
Magnetic storage, kibohari cha kisumaku. Ili kuchakata data, ENIAC ilitumia karibu tubu ombwe 18,000. Wakati kompyuta za kwanza au kompyuta za zamani za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers, zilikuwa zikitumia tubu ombwe au vacuum tubes kwa ajili ya kughili au kuhifadhi data, uvumbuzi mkubwa ulikuja kwenye ulimwengu wa kompyuta za aina ya kiunzi kuu au mainframe computers kwa utengenezaji wa kile kilichoitwa core memory au kumbukumbu kuu ya kompyuta. Core memory ni kumbukumbu kuu ya kompyuta iliyotengenezwa kwa kundi la sumaku nyingi zilizowekwa katika mpangilio mzuri, na core memory ilitengenezwa kabla ya ujio wa semiconductor memories. Kundi hilo la sumaku nyingi lilitengenezwa katika umbo la ringi. Sumaku zilizotengenezwa katika umbo la ringi zilitumika kuhifadhi data za kidijitali ndani ya kompyuta. Kila core memory moja au kila kumbukumbu kuu moja iliwakilisha biti moja ya dijiti ya kibainari. Kwa hiyo badala ya uwepo wa tubu ombwe au vacuum tubes, kumbukumbu kuu ya kompyuta ilighili au ilihifadhi taarifa kisumaku. Core memory au kumbukumbu kuu ya kompyuta ilikuwa ni njia ya haraka na ya kuaminika na ya kutegemeka ya kughili na kuepua data kuliko uwezo wa tubu ombwe au vacuum tubes. Core memory au kumbukumbu kuu ya kompyuta ilianza kutumiwa mwaka 1953 na kwa haraka sana mapema core memory au kumbukumbu kuu ya kompyuta ikaondoa matumizi ya tubu ombwe au vacuum tubes kabisa. Core memory ilikuwa ni njia ya kughili data kwa haraka sana kuliko hata diski kuu iliyoitwa magnetic 5400 RPM hard disk ambayo haikuwa na uwezo huo na haikuweza kufanya hivyo.
Baadaye ikaja ugunduzi wa transistor
With technology that they discovered transistor.
ambacho hicho kili replace nini? Vacuum tubes. Wameondoa vacuum tubes wakaweka transistor.
Transistor ilikuja kutatua matatizo hayo yote ya tubu ombwe na ilifanya hivyo kwa ufanisi mkubwa. Kwa mfano, baada ya kuona kwamba tubu ombwe zinawahi kuharibika na kuungua, mwaka 1947 kilivumbuliwa kifaa kingine kinachoitwa transistor kilichochukua kwa mafanikio makubwa nafasi ya tubu ombwe. Transistor ilivumbuliwa na watu watatu. Mtu wa kwanza aliitwa William Shockley, yani inaandikwa William, hiyo ni William, alafu Shockley inaandikwa Shockley. Alafu mtu wa pili aliitwa John Bardeen. John Bardeen, John kama kawaida inaandikwa John, Bardeen inaandikwa Bardeen. Na mtu wa tatu aliitwa Walter Brattain, yani Walter inaandikwa Walter, Brattain inaandikwa Brattain.
Watu hawa watatu walikuwa wakifanya kazi katika maabara ya Bell, yani B E L L, B E L L, ile bell ya kengele ile. Transistor ikiwa sawa na saizi ya ukucha wa kidole chako, iliondoa matumizi ya tubu ombwe kwenye kompyuta, redio, vikokotoo na vifaa vingine vya kielektroniki. Transistor ilifanya kompyuta ifanye kazi kwa ufanisi zaidi na ilipunguza saizi ya kompyuta, ikiruhusu kompyuta kutosha katika chumba kimoja. Transistor pia iliwasaidia watumiaji wa kompyuta kuepukana na joto kali lililokuwa likizalishwa na kompyuta zilizokuwa zikitumia tubu ombwe. Transistor nazo zilikuwa na matatizo yake pia. Transistor zilihitaji kulehemiwa kwa pamoja. Matokeo yake, kwa kadiri saketi zilivyokuwa na sehemu nyingi, ndivyo miunganisho kati ya transistor na transistor ilivyokuwa mingi na vigumu kuiunganisha. Pia palikuwa na uwezekano wa kuongezeka makosa ya uunganishaji wa nyaya kati ya transistor na transistor au ndani ya transistor.
62.
Baada ya transistor wakaona hii bado hatujafikia ugunduzi mzuri. Wakaja kugundua kifaa kingine ambacho kili replace transistors.
Wakati wa miaka ya 1950 kompyuta zilikuwa bado zikitumiwa na watu wachache, na hasa wasomi na watu wenye utaalamu maalum wa kompyuta. Wakati huo kompyuta zilianza kuwa na maendeleo makubwa. Mwaka 1958 tatizo hilo la transistor lilitatuliwa na mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Jack St. Clair Kilby wa kampuni ya Texas Instrument. Yani Jack inaandikwa Jack, Clair inaandikwa Clair, Kilby inaandikwa Kilby. Jack St. Clair Kilby alitengeneza saketi iliyofungamana au chipu, kwa Kiingereza inaitwa integrated circuit, ili kuchukua nafasi ya transistor. Mfungamano wa saketi hizo ulikuwa ni sawa na saizi ya mkono. Chipu hii ilikuwa ni mkusanyiko wa transista ndogo sana zilizounganishwa pamoja. Kwa hiyo hapakuwa na haja tena ya kulehemu pamoja transista nyingi, ila sasa miunganisho ilihitajika kwenye viambajengo vingine vya kielektroniki tu. Zaidi ya kupunguza nafasi, kasi ya kompyuta sasa iliongezeka kwa sababu ya chipu za aina hii, yani sakiti fungamani, integrated circuit. Integrated circuit kwa Kiswahili inaitwa saketi fungamani.
62.
Baada ya integrated circuit sasa zikaja microprocessors.
They went to microprocessors.
Sasa hiyo ni chip moja ndogo sana ambayo imepachikwa kwenye kompyuta.
This is a very small chip which is installed in the computer,
ambayo kazi yake ni kuprocess mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye kompyuta yako.
Chipu za silikoni za kompyuta kwa Kiingereza zinaitwa circuit board silicon chip. Ni vichakata mikro, yani kwa Kiingereza zinaitwa microprocessors, zilizoanza kutumika katika miaka ya 1970 na kuendelea. Maendeleo ya chipu hizi yalileta mabadiliko ya haraka kwenye kompyuta. Chipu hiyo ya silikoni ilikuwa ikikaribia saizi ya stempu ya posta au saizi ya ukucha wa kidole cha mkono wako.
Lakini kwa kadri muda ulipo unakwenda, wakawa wanapunguza ukubwa wa hicho kifaa. Kingine kikawa kina size ya memory card kwa mfano.
Pamoja na saizi hiyo kuwa ndogo, chipu moja ilikuwa na uwezo na nguvu ya kukokotoa mahesabu mengi yaliyokuwa yakifanywa na maelfu ya transista. Kifaa hiki kilibadilisha sura nzima ya kompyuta na kuifanya kompyuta kuwa katika umbo dogo sana au saizi ndogo sana. Nyaya na saketi ndogo Hubandikwa juu ya chipu ya silikoni. Msukumo wa umeme unaosafiri kupitia kwenye saketi hiyo kwa spidi ya mwanga hutafsiriwa kama maelekezo kwa ajili ya kufuatwa na kompyuta. Saketi hupakiwa kwa kubananishwa sana kiasi kwamba mamilioni ya mahesabu yanaweza kufanywa katika kila sekunde. Vichakata mikro katika mioyo ya kompyuta za leo huzipa nguvu programu tumizi kama vile programu andishi, yani Microsoft Word, programu jedwali, yani Microsoft Excel au spreadsheet, programu za michezo, programu za kigrafiki, yani programu za kuchorea hizi, na programu za uchambuzi wa kisayansi. Ukilinganisha, japokuwa kompyuta binafsi za leo ni ndogo zaidi, zina nguvu mara 200 zaidi ya kompyuta ya aina ya Harvard Mark I iliyokuwa na uzito wa tani 30 iliyokuwa ikitumika katika kipindi cha Vita Kuu ya Pili ya Dunia.
0.62.
Sasa kwa ugunduzi wa microchip processor, hapo ndipo alipofanya maendeleo makubwa, kwa sababu kwa kadri muda ulipokuwa unakwenda ukubwa wa kompyuta ukaanza kupungua.
The volume of the computer became decreasing due to technology.
Hata size za kompyuta sasa zikaanza kupungua.
Hali ya kompyuta za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computer, ikoje kwa sasa? Kwa sasa kompyuta aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers, ni ndogo sana na zina uwezo wa kufanya kazi na kuchakata data kwa haraka sana kuliko zile kompyuta za aina ya kiunzi kuu zilizokuwepo katika miongo michache iliyopita. Kwa mfano, kompyuta za aina ya kiunzi kuu, yani mainframe computers, zinazotengenezwa na kampuni ya IBM, yani International Business Machines, sasa zina saizi ya jokofu au friji. Kompyuta za aina ya kiunzi kuu za sasa hazina uzito kama ule wa zile kompyuta za kiunzi kuu za zamani. Kwa mfano, unakumbuka ule uzito wa kompyuta ile ya aina ya kiunzi kuu ya Harvard Mark I ilikuwa na uzito wa tani 5. Sasa kompyuta hizi za sasa za kiunzi kuu hazina uzito huo tena. Lakini pia utengenezaji wa kompyuta za aina ya kiunzi kuu kwa sasa hauna gharama kubwa kama ilivyokuwa kwenye kompyuta za zamani za aina ya kiunzi kuu. Kwa mfano, ingawa kompyuta za aina ya kiunzi kuu zilizotengenezwa na kampuni ya IBM bado zilikuwa na bei kali za mamilioni ya dola katika miaka ya 2000 ya mapema mwanzoni, kwa sasa unaweza ukanunua kompyuta ya aina ya kiunzi kuu ya IBM kwa bei ya karibu dola 100,000 au dola 100,000. Kwa muda wa nusu karne iliyopita ya historia ya kompyuta za aina ya kiunzi kuu, kompyuta hizi zimekuwa na mapinduzi makubwa na zimebadilika badilika na zimekuwa maarufu kwa haraka sana. Kompyuta za aina ya kiunzi kuu za sasa si kubwa tena kama zile za zamani, lakini pia hazina gharama kubwa tena kama zile za zamani, lakini zimekuwa ni kompyuta ambazo zina sehemu nyingi na mifumo mingi ambayo si migumu kuitumia kama zile kompyuta za zamani. Kompyuta za aina hii zina teknolojia za kisasa kabisa, zikikuruhusu wewe kufanya vitu kama vile kutumia programu tumizi za lugha ya kiprogramu ya COBOL katika programu endeshi ya Z sambamba na programu tumizi ya Docker, yani Docker containers, kwenye programu endeshi ya Linux kwa kutumia ZVM kwenye mashine moja ile ile. Lakini unaweza ukatumia kompyuta za aina hii kukokotoa mamilioni ya mahesabu kwa wakati mmoja na kufanya uchambuzi wa data wa haraka kwa sekunde chache. Kwa uhakika, kompyuta za sasa za aina ya kiunzi kuu zinazotengenezwa na kampuni ya IBM zina vichakata mikro vyenye nguvu sana, zikiweza kuchakata miamala ya kitovuti inayofikia trilioni 1 kwa siku na inaweza kusapoti programu tumizi milioni 2.4 za aina ya Docker containers. Kompyuta hizi kwa sasa zinatumia programu endeshi ya aina ya IBM Z15, yani IBM Z15.
Na ndio maana sasa unaona kutoka kwenye ule ukubwa wa kompyuta inayojaa chumba kizima,
Now, as you see that from the large computers, it's like this room.
sasa tuna desktop.
And now we have the desktop computers.
Kutoka kompyuta yenye ukubwa wa chumba cha store, desk sized computer, kompyuta yenye uwezo wa kuenea tu kwenye ka deski kako tu, hizo desktop computers. Wakaja kupunguza mpaka wakaja kupata hizi laptop hizi mlizonazo zinaitwa netbooks. Kwa hiyo size ya kompyuta imekuwa ikipungua kadri siku zinavyokwenda na spidi ikiongezeka. Yaani usije ukasema kwamba labda eti laptop kwa sababu ya udogo wake basi inakuwa na spidi ndogo kuliko desktop. Sometimes some other laptops zina spidi kubwa na zinaweza kufanya kazi kwa haraka zaidi kuliko hata desktop. Zinapopungua size haina maana kwamba labda speed yake pia ni ndogo, hapana.
As you may see that the evolution of computers to the small size, it does not mean that their functions are minimized. Not.
Yes, speed.
The speed is not minimized.
Yes, speed bado iko ni ya hali ya juu.
The speed is very high.
Na hapa usitani kwamba labda mtu anayetumia laptop labda yeye kompyuta yake itakuwa na speed ndogo kuliko wa desktop.
So there is no difference between a person who uses a laptop and those who use a desktop computer.
Kwa hiyo usije kusema sasa mimi ninunue desktop, labda desktop itakuwa na speed kubwa na function nyingi kuliko laptop. Hapana.
So one should not think that if you buy a desktop it will have low speed, and so if you buy a laptop it will not. No, they have got the same speed. What differs is the volume, the size.
Kwa hiyo hivyo ndivyo kompyuta zilivyo.
62.
Kwa kutumia microprocessor unakuta kompyuta ziliongeza speed kwanza, zilikuwa na uwezo kufanya kazi kwa speed kubwa. Kompyuta zimeendelea kushuka ukubwa wake mpaka sasa hivi tuna kitu kama vile simu janja.
We have got even they have decreased their size up to the smartphones.
0.62.
Sasa hizi kompyuta zinaanza kuwa integrated kwenye maeneo mbalimbali. Kompyuta pia zimekuwa embedded kwenye vifaa mbalimbali kama vile magari.
And the computers have been embedded in various like vehicles, motor vehicles.
0.62.
Sasa hivi tuna kifaa kidogo kama vile smartwatch.
There are smartwatch.
0.62.
Sasa hivi kompyuta tena sio anasa tena, sio? Lakini kwa zamani unakuta wasioona na watu wenye ulemavu mbalimbali walikuwa hawawezi kutumia kompyuta kwa sababu teknolojia ilikuwa haijagunduliwa. Lakini sasa hivi unaona tuna haya ma screen reader inaweza kufanya kompyuta ziweze kuongea.
Narrator dialog, OK, button, Alt plus O, heads up. Narrator keyboard changes. We've updated the narrator keyboard layout so it more closely matches the experience you may have had with other screen readers. If you want narrator to tell you what commands are associated with the keys you're pressing, you can turn on input learning by pressing caps lock plus 1. To turn it off, press caps lock plus 1 twice. To learn more, press Control plus Windows logo key plus N to open your narrator settings and access the online user guide. Don't show again checkbox, turn off narrator, button, Alt plus T. Exiting narrator. User account control dialog. User account control. Do you want to allow this app from an unknown publisher to make changes to your device? Thunder installer.exe publisher, unknown file origin, hard drive on this computer. Show more details. No button Alt, N. Show more details link. Yes button Alt, Y.
Installing. Installation done. Now starting Thunder.
WinZip Self Extractor, Thunder installer.exe, Thunder, settings. Button. Search, search box. Start. Space. Downloads. Music. Power. Space. Space. Space.
Kompyuta yangu inaongea? Du, ajabu.
User account control dialog of this app to make changes to your device. Freedom Scientific JAWS 2021 verified publisher. Show more detail. Yes button Alt.
JAWS 2021.2102.34 unknown. Initializing JAWS setup.
JAWS window button.
Welcome to the JAWS. Press enter to begin. Press escape to cancel.
Dialog please. NVDA launcher dialog. License agreement grouping. License agreement edit read only multi-line NVDA license. I agree checkbox not checked alt exit button alt plus X. I agree checkbox not checked alt plus A space checked. Install NVDA on this computer button alt plus I. Space install NVDA dialog to install NVDA to your hard drive, comma. Please press the continue button dot. Space install.
Now that's where unakuta wasiona na walemavu wengine wanakuwa wanaweza kutumia kompyuta kwa sababu teknoloji ime advance. Sasa hivi kuna emboza, kuna hizi skana na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ufupi historia ya kompyuta.
Yes, sawa. Hiyo ni historia ndogo tu fupi juu ya mambo ya kompyuta.
That is a brief history on the evolution of computers.
Kuna mtu ana swali juu ya historia ya kompyuta?
Anyone with a question? No.
Okay.
There's a voice saying no.
Ehe, Bwana Gerard, una swali lolote juu ya historia ya kompyuta?
Yes. Hello, I don't have a question.
Ah, okay. Basi na mimi naashumu kwamba silence means no. Tumefikia mwisho wa somo letu la historia ya kompyuta. Katika somo hili tumejifunza kwamba ugunduzi wa kompyuta ulianza na vihesabio, yani counters, na vikokotoo mbalimbali vya kimakanika kama vile pebbles, yani hizi changarawe au zege au shanga, abacus, Napier bones, Schickard calculator, Pascaline calculator, Leibniz calculator, difference engine, analytical engine, arithmometer, Dalton adding machine, comptometer, tabulating machine, kompyuta mbalimbali zilizotumia tubu ombwe, yani vacuum tubes, transistor, saketi zilizofungamana, yani integrated circuit, na vichakata micro, yani microprocessors. Mlikuwa nami Mwalimu Jacob Florian Chawala. Ninawakaribisha kwa ajili ya maswali, maoni na ushauri. Ninakukaribisha katika masomo mengine. Basi ninaomba tuagane, na huo ndio mwisho wa somo letu la leo.
Let us now clap hands for our facilitator. 1, 2, 3. Up! Ay! Pasha, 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 chuma! Chuma! Asanteni sana. Thank you very much.
Thank you so much.
Thank you very much, Mr. Facilitator Jacob, for 3 years consecutive talking, and you can talk to the evening.
It's my pleasure. Ah, sena ni kweli.
Dr. Kijo.
Thank you, Mr.
Jacob.
Chawala. Yeah, Jacob.
Jacob Chawala.
Yeah, when you said that, I think you people who can see can benefit a lot on this workshop, and I think I will be one of them.
Please don't register, just attend our class.
Very nice.
But you don't have, you have computers. I think in ordinary, for people who can see, they use this typewriters machine.
No.
Typewriters machine. I don't know, Mr. Chawala will help us.
Yeah, in using typewriter?
Yes.
Yes, I know it.
Yeah, maybe it will be, I start with the basic, and then I could move to the computers.
Yeah, okay.
Yeah, thank you very much.
Thank you so much, and thank you for coming.
Yeah.
We really appreciate it.
So, before I say anything, Dr.
Yes, Dr. Kijo, go ahead.
Ben, you may have a word to say.
Yes. I'm so impressed with our facilitator. As a teacher educator myself, what I tell my student teachers is, mastering the content is one of the skills for classroom management.
Sure.
So if you master content, you control the students automatically. That's what you have done, Mr. Chawala. You know your content.
Claps to him.
Yeah, and some of us will just use the computer without knowing those things you were explaining. And I was like, oh, this is how it happens. So we have learned a lot. So thank you so much for that. And thank you for your interpretation.
You're welcome.
I was able to follow the process. So this is a very amazing project. And now our aim is to strengthen how this contributes to sustainability. Because if you are adopting ICT, you are cutting something from the environment, like the use of the paper and the like. That's where sustainability comes in. So I look forward to more engagement next week so that we see the transition from the ICT into sustainability now.
Okay.
Yes, thank you.
Thank you very much.
Thank you so much.
Chipele, the way?
I don't know, I've said everything.
You said everything. Okay, Stiliteta, do you have anything to say?
Oh, anything to say is just to encourage the students that keep on learning.
Okay.
Don't lock your brains to traditional gadgets. Now it's the time to shift. Hivi naongea Kiingereza ili kutia msisitizo, eh?
Yeah, yeah, correct.
Yes, it's the time to shift to these modern technologies.
Time for change.
Yes, it's the time for change. Technology is the game changer nowadays.
Yeah.
So keep on learning and expose your brain to these new technologies. Thank you.
My dear students and personal assistants, as well as my colleagues, the delegates, I'm so humbled to say thank you very much for your presence today.
Thank you.
But two, thank you for your time to devote to learn the technology, which does not only help you today, but also to the world of work and the wider world in the community. But thirdly, I apologize for keeping you 3 hours plus. You know, I'm used to teach 3 hours and still I say, hey, when students say, time is up, time is up, I say, hey, time's up. I thought that I'm halfway. What is 3 hours gone? So teaching is very interesting. And as Dr. Ben said, especially when you know the content and you know how to deliver it. So thank you very much for being tolerant until this afternoon. I think it would be a good time to be with you for lunch. But because we have elongated the time, I'll give you a lunch with you. I'll give you your lunch with you. Mmenielewa wanafunzi wangu? Mmesoma lakini? Eh. Tena pale cafeteria ya watu wa staff pale mtakula. Sawa. Hakuna maneno. Thank you very much.
Okay, nilichopata cha kusema actually kilichokuja kichwani, Dr. Chawawa alikuwa anawafundisha hapa, si ndio? Na hakuwa anasoma mahali popote. So I just want you to know it is possible for you to master those things. Dr. Chawawa has mastered them, si ndio? And he's your teacher, he's instructing you, so you can also master them. And I'm very happy wengi walikuwepo kwenye ile motivational speech aliyotoa mara ya kwanza. You don't need only this knowledge for school. Huko duniani ndo unahitaji zaidi, si ndio? So encourage other people to come. Leo mmekuja wachache, I'm so disappointed. Yeah. I'm so disappointed mmekuja wachache. Please tell them we feel for you and we want you to change to go with the current technology. Sawa?
Okay, thank you. As long as next week we are starting university examinations, we shall try to communicate to you when you will have time so that we meet briefly. When you have time, we communicate to you and you will tell us. It's your freedom to tell us now. So, we shall have time on so and so. Then we will fix ourselves to your timetable. You have the chance to say, one girl, one boy. Karibu.
Kwa majina anaitwa Daud Rafael.
My name is Daud Rafa.
Yes. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza.
I'm a first year student for undergraduate studies, specializing in history and Kiswahili.
Nachukua masomo ya history na Kiswahili.
Kwa upande wangu nipende kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kubwa mno
I'm so grateful for this opportunity.
kwa ujio wenu kwa kututhamini sisi kama watu wenye mahitaji maalum,
We see that we people with special needs are so highly valued.
na mafunzo haya ya kompyuta kwetu ni mazuri kwa sababu yanatufungulia njia nzuri na nafasi kubwa ya kufanikiwa katika maendeleo ya sayansi na teknolojia.
We appreciate this training on assistive technology because it opens the doors for our personal development in the wider world of science and technology.
Hivyo basi nipende kumwomba Mungu aendelee kuwapa afya na nguvu
I pray to God that He gives you strength and healthy
ili muweze kuja siku nyingine na kuendelea kutupa mafunzo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu.
so that you come another day and provide us with more training.
Asanteni sana.
Thank you very much.
So you are in Year, you're in third year?
Agnes.
You're in first year.
Agnes?
Agnes Batega, she's not here.
No, who is the lady inside?
Agnes is here. Is this not Agnes?
But not Batega. Yeah.
Eh?
She's here, but she's not Agnes Batega.
But is she got
Agnes Kibike.
Aongee neno moja mbili kama nataka. Freedom sio kama ni lazima. Ana neno lolote la kusema?
Changamoto ni kiziwi na low vision.
Ni kiziwi na low vision. Hakuna mtu sign language hapa. Yes, ndio sign language.
Lakini si anaongea?
Ila anaongea.
Yes.
Anaongea basi.
Mwambie tu say something.
Nimemwambia.
Umeshamwambia?
Nashukuru sana kwa elimu ya leo. Tumejifunza mengi.
I'm so grateful for today's training. We have learned a lot.
Kaendelee kuwa nasi, muendelee kutufundisha.
We wish that you be with us for more training. Thank you.
Ben will be here on Monday and Tuesday. Monday and Tuesday. So if you arrange your timetable in a way that we meet Monday and Tuesday, Ben will also be here, and he's very much interested with you people. He cares for you. So fix your timetable in a way that mnatupa feedback kwamba okay, mna nafasi lini kati ya Jumatatu na Jumanne, so that Ben is
I'll try to stay late hours, even if others are kids up during the day.
After the school hours. Yeah. Hata baada ya masaa ya madarasani tunaweza kufanya hiyo program. Yes. Vingi vimeisha. Yeah, so nyinyi tu mjipange pia.
Hai, funga vizuri.
Yeah.
Ulisoma wapi nani hiyo?
So nyinyi mjipange, mtuambie lini mna nafasi kati ya Jumatatu na
Keyboard. Keyboarding, unajua nimeanza kusoma typewriter kabla ya kompyuta.
Typewriter, pale Magogoni.
Ah, shule ya msingi tu huko.
Ah, nyinyi mlitumia typewriter.
Kwa hiyo tumetumia typewriter kuanzia primary, secondary.
Ilikuwa wapi?
Primary ni Bwigiri, secondary Mpwapwa secondary.
I see.
Ukitaka kuwasiliana na Jacob Florian Chawala, basi namba yake ya simu ni 0787 01 63 81. Narudia 0787 01 63 81. Barua pepe ni jacobchawala@gmail.com, jacobchawala@gmail.com. Jacob inaandikwa Jacob, alafu Chawala ni Chawala, alafu at kale ka at sign kale alama ya at, alafu gmail mail.com, com, dot ni ile full stop, kile kituo kikubwa, .com. Lakini pia unaweza ukawasiliana na Jacob Florian Chawala kwa kupitia barua pepe ya Access Tech Help and Support ambayo ni accesstechdigital@gmail.com, accesstechdigital@gmail.com. Access Tech inaandikwa ACCESS halafu TECH halafu @gmail.com. Lakini Jacob Florian Chawala pia hachezi mbali na mitandao ya kijamii, kwani hadi huko anapatikana. Anapatikana kwenye Skype kwa Skype ID jacob.florian.chawala. Yaani unaandika hayo majina kwa herufi ndogo zote, Jacob J ndogo, Dot ina maana ile full stop, alafu Florian ile F iwe ndogo, Florian ni Florian dot Chawala, ile Chawala C iwe ni herufi ndogo. Yes, kwa hiyo jacob.florian.chawala. Lakini pia huyu Jacob Florian Chawala anapatikana kwenye WhatsApp na Telegram kwa namba yake ile ile ya 0787016381. Lakini pia Jacob Florian Chawala anapatikana kwa jina la Jacob Chawala kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter. Karibu uwasiliane naye kwa maendeleo yako ya kiteknolojia.
Karibu ndani ya Center of Accessible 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 Accessible
Center of Accessible SciTech, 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 SciTech. Subscribe, jiunge,
Subscribe,
like, ipende, comment, toa maoni yako na
like, ipende, comment, yako, toa maoni yako, na share video, sambaza video hii kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine.
share video, sambaza video hii kwa watu wengine, Asante sana. Chao, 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 chao.